Our God is so good. Our God is so good. We are here because He's alive. And when He's alive, we are. In Him we walk. In Him we live. And we have our being. In Him. We are hidden in Christ and Christ in God. And in Him we walk. We live. We have our being. Lift up your hands and just worship Him. Worship Him. Let the power come down. Let the glory of God manifest. Let there be a mighty manifestation of His power. Let His glory come down. Open your spirit. Let the Lord minister to you. Let His glory come upon your being. Open your spirit, open your spirit. Just open your spirit. The expectation of the righteous shall not be cut off. Your expectation shall not be cut off. Your expectation shall not be cut off. Your expectation shall not be cut off. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, I adore you. Render the heavens, according to Isaiah 64, come down, that every mountain may shake and every valley may be lifted. Manifest your glory, that our enemies may be subdued under our feet. Father, I do glorify you. In Jesus' mighty name I pray. Somebody shout a big amen. Give the Lord praise. Amen. Nataka uangalie neighbor mwambie receive finishing power. Angalia mtu mwambie hivyo, mwambie hivyo. Watu wawili watatu mwambie receive finishing power. Haujasema, unasema receive finishing power. Bwana Yesu asifiwe sana. Atainaitwa nini? Atainaitwa nini? Inaitwa finishing power. What are we finishing? To step up the last step. Tunamaliza the last step to a level of ruling, level of reigning, level of controlling. Nasema get the power to go up there. Receive power to go up there. In Jesus' mighty name. God bless you so much. Welcome to your very miracle seat. Karibu kiti ili tupate kubarikiwa. Sema amen. Pokea salamu kutoka Apostle Suna. Apostle Suna received a call from his father. Anaitwa Kayanja, not Mayanja, Kayanja. Kayanja is hosting Benny Hinn in Kampala. All Africa is going to Kampala. All Africa. They are flying from tomorrow all the way to Sunday. So aliitwa, ndiye amekimbia, na hakuna shida kwa sababu ni kumaliza. Na leo ni finishing power. Leo topic inaitwa to your glorious level. Power, the power to step up to your glorious level. Glorious level. Make sure that you mark the word glorious level. The power, andika kwa haraka, the power to step up to your glorious level. Media team, I need you to be very swift and fast. Nikisema kitu mnafanya very fast so that it can be displayed right there. Now, listen this. The power to step up to your glorious level. Nguvu ya kukuwezesha Kukwea, lugha ya Kiswahili, katika nafasi yako ya utukufu wa juu sana. Unakwea. So unahitaji stamina. Chagi, unasikia? Unahitaji stamina, misuli ya kukwea. Na ukitaka kuangalia katika Biblia, amen, the power to step up to your glorious level. Habakkuk 3:19 ndio tunapata the Lord is my strength. That word strength is what we call power. Strength na power are one. You shall receive power. And the other scripture says strength. So kuna strength. Going to a glorious level is not a walk on the park. Nataka niwaambie church. Church haiwezekani usimame katika level glorious kama hakuna power. Nataka nikwambie hivi, hata kama wewe una jina Archbishop, haiwezekani usimame katika nafasi ya kushangaza bila power. Power ndio inafanya inji power. Kuna power, na ile power akonayo ni power ya kijeshi. Sasa nakuwa super power. See now? So hiyo super power ndio inatakikana uwe top, uwe prefect wa dunia. So Biblia inasema katika Habakkuk 3:19, the Lord is my strength. Na anafanya miguu yangu mepesi. That word strength is very powerful. Ni nini inakufanya usiende? Ni strength hauna. Nguvu hauna. Nguvu ya kifedha, nguvu ya kiroho. Am I talking to you? Na sasa hii ruling ambayo kiroho, nguvu ya kiroho, na pia tunahitaji nguvu ya kifedha. Nguvu mbili, ya kiroho na kifedha, tunatawala free of charge. Na leo naomba kila brother na sister hapa, pokea nguvu ya kiroho na upokee nguvu ya kifedha. Pokea hizo nguvu, pande juu, upande juu. Hebu sema kuanzia leo napanda juu. Sema napanda juu kiroho. Napanda juu, napanda juu, napanda juu. Angalia Isaiah 40:31. Isaiah 40:31 nasema, them that wait upon God, they shall receive what? Strength. Hiyo sasa ndio vitu. Wanapokea that word again, strength is very powerful. Then they mount up. Angalia hiyo word. You cannot do that without something that push you up. So wengine wetu tumekuwa chini kwa sababu unakosa power ya kukupush. Nakosa power. So you remain low. Unabaki chini. Kwa nini tunahitaji power? Kwa nini tunahitaji power? Kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna resistance. Kuna kitu nakataa uende juu. Kuna madhabahu, kuna wachawi, am I talking? Kuna devil worship, kuna Illuminati. Hizi forces, they resist. Hizi forces, they resist. Psalms 18 verse number 29. Can you hear scripture? Psalms 18:29. Inasema nini? 18:29 of Psalms. For by you I can run against a troop. By my God I can leap over a wall. 30, Malia 30. As for God is always perfect. The word of the Lord is proven. Is a shield to all who trust. Sasa kuna nguvu. Kuna nguvu nahitaji. Kuna vizuri. Angalia 28. Church. Angalia, you light my lamp, the Lord my God will enlighten. Then he enabled me to go over. So kuna over. So usipokuwa na nguvu, nguvu za kimwili hata, nguvu za kiroho hata, nguvu za unabaki mkia. Unabaki mkia na unabaki chini. So kuna nguvu nahitaji uende juu. Kuna nguvu nahitaji uende juu.
Hizi nguvu kila mmoja wetu leo naomba upate. Kuna level ambapo hujafika na ni mapenzi ya Mungu uende, lakini kuna kitu inafanya nini? Inakuzuia. Kuna kitu inakuzuia. Paulo alizuiliwa. So kuna kuzuiliwa. Ndio hiyo Daudi anasema nitaruka. Kuna troop. I can run again. Kuna resistance. Lakini kwa uwezo wa Mungu nitaruka. Sasa usipokuwa na uwezo, hii troop itakusimamisha. Hii troop itakusimamisha. Hebu angalia 1 Thessalonians 2:18. Kuna nguvu na resist churches wasipate viwanja. Kuna nguvu na kata enlargement. Kuna nguvu fulani na resist. Hebu angalia. Therefore we wanted to come to you, even I Paul, time and again, but Satan. Sasa hii kitu ni hatari sana. Troop, Satan hindering, resisting, blocking you from going to a level that's a glorious one. The devil hate a glorious level. Anataka uwe na level ya mediocrity, average life. Ndio anatakaga average na ka level ambayo kasaidi mtu uko tu area area. Wapendwa, tunahitaji power leo. Na leo naomba Mungu aachilie that power. Nani huyo anataka power? Sema nataka power. Hebu fanya hivi, sema nataka power. Aha, sema nataka power niende juu. Sema nataka power niende juu. Sema power. Hebu sema power ya mawazo. Power ya roho. Power ya ulimi. Ukiongea inafanyika. Power ya ulimi. I'm telling you the truth. Unahitaji power ya ulimi, power ya mawazo, power ya macho, nguvu ya kuona katika ulimwengu wa roho. Na leo naomba upokee nguvu ya kuona katika ulimwengu wa roho. Hebu sema nguvu ya kuona. Fire ya. Sema nguvu ya kuona. Pokea, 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 pokea nguvu ya kuona. Huwezi enda mpaka uone mahali unataka kwenda. Na ni mpaka upate nguvu ya kuangalia. Nguvu ya kuona 30 years from now. Nguvu ya kuona 5 years. Nguvu ya kuona, nguvu ya kuona, nguvu ya kuona. Nguvu. One day, one lady akafunguliwa macho, akaona, akanipigia simu, akaniambia, "Bishop, nataka nikuone." Ni nini? This is about 25 years ago. Akaniambia, "Bishop, nimeona. Nikakuona na picture abnormal." Nikamwambia, ati abnormal inakaaje? Akaniambia mabega yako ni oversize, oversize. Yaani bega moja inaenda kama ile speaker, bega ingine inaenda kama 20 meters. Can you imagine bega kama hiyo? Kwa ndoto anauliza ni ya nini hii mabega ya huyu reverend, huyu pastor, ni ya nini hii mabega? Akasema hii mabega ni ya kubeba taifa la Wamasai. Can you imagine? 25 years ago, mama naona vitu hivi. No dominion then. No dominion. No 400 and above churches. But somebody saw. Mabega. Ati unabeba the whole of the land. Iko hapa kwa mabega. Nabeba the whole land hivi. Mabega abnormal. Anaona katika ulimwengu wa roho. Am I talking? Am I talking? 2006, my eyes open. I saw Goshen. Hivi 206. Nikaona Goshen land. Kaona hapa nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona. Pokea nguvu ya macho. Ay, ay, ay. Hebu naomba uone kesho yako glorious. You see your tomorrow namna hii, unaangalia hivi, unaangalia hivi, unaona. Naona nguvu ya kuona. One day nikanyimwa visa ya America twice. Old embassy ilibomiwa, eh? Nikanyimwa hiyo moja. Ya Girigiri nikanyimwa moja. Na nikapigwa muhuri, don't come here again. One day I saw in the spirit world. Nikaona, hey, nimesimama naona nchi mzuri, mabarabara, hakuna pothole, maandishi, barabara inakaa vizuri. Nikasuka huku ni wapi? Kwa sababu tumezoea mabarabara zimekulika kulika kama hii ya Kiserian. Nimekulika mapotholes, nikaona mara moja Kuzunguka macho hivi, nikaona kibao "Welcome to America." Nikasema, "Hey, kumbe Amerika inakaa hivi." Nikaamka. Nikaamka, lakini nimeona. Mara moja nikaanza kutafuta malaini, nikaalikwa. Nikaenda embassy. Kwanza hiyo siku ilikuwa mbaya, watu walinyimwa visa. Watu walilia, wakalia. Mimi nikaingia nimejihami na mafairo. Nimememorize mpaka Bible. In case nikiambiwa vitabu tano ya Old Testament iko fingertips. Nikiambiwa hivi nilikuwa ready. Can you imagine? I was set for answers in case they ask you a question. Nikafika kwa kaunta. Kwanza ni mama, a young lady. "Good morning, sir." Kamwambia, "Fine, thank you. What is your name?" Ta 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 ta. Zote karibu niweke tano. Ni haraka, ni speed. I'm telling you the truth. Huko kuna kuwaga na matension zingine kali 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 kali. Where do you want to go? America. Why? Go there? Nobody. Why do you want to go? Nikasema reason. Saizi anafungua na perusa na perusa, akaniangalia macho na perusa, naangalia vile huko. Confident, nimetoa macho. Karibu niongee na ndimi ando karata. Niko hapa nimejijaza. Nikaona amechukua kitu. Yaka. Go to that window, pay. Nikastuka, ni nini? Why am I going to pay? Unajua uelewi mambo. Kufika hapo nikaambiwa you are granted a visa. Unataka itumwe wapi? Sema pale pale mahali unataka visa yako ikuje ama passport, because you're gonna leave everything. The nearest place nilisema ni Nyayo Stadium, ndio nearest to me, Nyayo. Because ingine ni huko huko, nikaona Nyayo si ni barabara yetu. Nikasema Nyayo Stadium. Nikaambiwa go collect it after we. Lakini imeletwa, I saw it. And when I went there, nilipotuingia airport, hiyo sasa inaitwa port of entry, inaitwa hivyo. Ukiingia tu inaambiwa "Welcome to America." Ikasema, "Hey, hii ndio kitu niliona, welcome to the United States of America." Mlango ilifunguka, ni mimi siku hizi nakataa kwenda. I'm too busy to go. Nani leo nitamwombea aende? Mimi I'm too busy to go. Too busy to go. Inaitwa levels. But when you see it, it shall be yours. Can I say receive your power? Hebu sema na receive power. Okay, Philippians 3:12. Power to step up to a higher level. Glorious mahitaji ya maisha yako. Kuna power. Katika Philippians 3:12 inasema sijafika, sijashika bado, lakini I press on that I may lay hold that which Christ have already hold for me. Wapendwa, level yako iko ready. Level yako iko ready. Christ have already prepared. But you need power because the devil does not want it, but God have already prepared for you. He prepares a table before you. So the enemy hates you to go to a glorious level. Anachukia uende. 13. Angalia 13. Brethren, I don't count myself apprehended. Lakini kuna kitu moja nafanya, nasahau ya jana. Najaribu kufikiria mbele kwa sababu ya vitu viko mbele. Hebu weka King James Version. Hapana, usiende sana, weka kwanza King James KJV. Najua sasa kuna mhubiri hapa alisema mimi napenda KJV. Yes, napenda hiyo kitu. But this one thing I do, forgetting those things which are behind, then reaching forth unto those things which are before me. Meaning kuna baraka iko mbele. Kuna kitu iko mbele. Lakini can you imagine the enemy bring a demon called delay. Unachelewa, unakuja karibu kuendesha gari at 70 years. Unashindwa kutoa kwa mafuta, kuweka brake. Ni mguu imezeeka. Unahitaji kuendesha gari mapema. Na wangapi wanataka kuendesha mapema? Hebu sema nakataa kuchelewa.
Hebu sema kwa sauti, nitafikiria vitu zangu mapema. Angalia mtu mwambie, fikia vitu zako mapema mapema. Ingia ndege mapema. Leta mapema. Kuna mama alijaribu kwenda Amerika, alikuwa anaenda graduation ya mtoto, amezeeka, ako almost 70 years. Na sasa kuna hii kitu inakaaga nyororo. Nyororo ngojeagi, ni kuingia ikienda. Mama hajui kuingia. Reaching for the things on time ni kitu ya maana sana. Pepo ya kuchelewa leo na kukemea. Sema nakataa pepo ya kuchelewa. Sema kwa sasa nakataa pepo. Kuna mzee mmoja hapa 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 Kajiado West alipewa 1 million cash. 1 million cash. Maisha yake yote ako almost 80 years. Hajaiona pesa mingi. Hajaiona maisha. Ni kuchelewa kushika pesa. Ni kuchelewa kushika pesa. Hakulala. Alitetemeka the whole night. Anaona saa 9 asubuhi alitoka kutoroka. Anaona kama anaonekana na pesa. Alificha everywhere. Mpaka zingine akasema acha nipeleke mtoni. Ni hajaishika pesa mapema. I'm telling you the truth. Kuna baraka ikikuhit late inakusumbua late. Baraka inakuhit late. Can you imagine ukiolewa late? Ni mbaya. Hii kuolewa late. Eh? Kuendesha gari late, kwenda ng'ambo late. Hii mambo ya kuchelewa, kuchelewa, leo nitakataa. Fika. Hebu sikiza, kuchelewa kujenga nyumba ya ghorofa, alafu 75 ati ghorofa unajenga, umechelewa. Huwezi jenga ghorofa na 75. Uenda aje? Labda ubebwe. Alafu nateremshwa tena. Ni kubebwa. Ni kuchelewa. Roho ya kuchelewa. Moja ipate nguvu ni kuchelewa. Unafunga moja deliberately, ingine ipate nguvu ni kuchelewa. Angalia mwenzako mwambie penya haraka. Acha kuchelewa katika jina la Yesu. Chelewa. Kuchelewa kimaisha ni kuchelewa. Unashindwa na rangi. Unaangalia papo unaona kama ni blue. Ni kuchelewa kimaisha, ni kuchelewa. Hebu sema nakataa kuchelewa. Chelewa. Sema nakataa kuchelewa. Sema roho ya delay. Hebu sema nitafika my glorious level asubuhi asubuhi mapema kabla level yangu mapema. Sema my glorious level mapema. Ni wangapi wanataka kufika hiyo level? Sema nafika level. Zamani kuna watu walikuwa wanachelewa kusoma. Wanaenda nursery na miaka 10. Sasa unaona watoto wote wanafika hapa. Wote ni kuchelewa. Yaani watoto wote wako hapa ni kuchelewa kwenda shule. Kuchelewa. Alafu naambiwa kitu ukumbuki ni miaka. Miaka ni alafu can imagine na hiyo rika kuchapwa na mwalimu. Inama. Roho ya kuchelewa, roho ya kuchelewa. Ala, kimbieni mlete matope. Na uko miaka 10 nakimbia na tutoto. Kuchelewa ni mbaya. Kuchelewa ni mbaya. Hebu angalia yule jamaa 84 years ako darasa. Anajaribu kuangalia blackboard, anashindwa. Anakaribia. Anasahau ate ni darasa, ni kuchelewa. Roho ya kuchelewa. Roho ya kuchelewa. Ni wangapi leo anakataa kuchelewa? Sema nakataa kuchelewa. Sasa angalia 14. Angalia 14. I want you to go to your glorious level early enough. Is somebody ready to go to the glorious level early enough? May you go to your glory level, glorious level. Wapendwa, kuna level ya kung'ara na kuna level ikifika mng'aro inakuwa useless. Yes. Peace ya kuweka hapa hakuna tena. Lakini kuna watu wakichelewa anatamani peace ya watoto. Anataka nywele kuja hapa. Unakaa ugly. Kuna wakati wa nywele kama hizi na kuna miaka ya kuficha jicho moja na nywele. Kuna level.
Alafu hebu imagine saa hizi ati unafunika jicho moja na uko 65 unafunika moja. Unaonekana ni kama nati mbili zimepotea. Akili function vizuri. Ni wangapi wanakataa kuchelewa? Sema nakataa kuchelewa. Sema kwa sasa nakataa kuchelewa. Sasa angalia 14. I press toward. Jina press. You understand English. Jina press na resistance. Yes. You better know you need force to go. This is the thing. You need power to overcome it. I press toward the mark for the prize of higher calling. So kuna higher calling. Ndio hiyo sasa. Oh God in Christ. Wewe umeokoka. So you are in a lower level in Christ. So you need a higher level in the same Lord. Now you are in the Lord, but not power, but you are born again. So there is a resistance but by wickedness, wickedness, wickedness. Hebu angalia scripture uangalie, ujue kuna kitu ambayo unahitaji. You want to be loose to go. Genesis should be 27:40. Hebu angalia scripture. Whether you are a parent here, you need power. You need power to acquire land for yourself. You are a parent, you need power. You need to fight a demon of your mother.
Amen.
Yes. You need to fight a spirit of divorce.
Amen.
Yes. You need to fight what resisted your father should not resist you in Jesus' name. Now, I'm telling you the truth. Whether you are a man, there are forces resisting you. Angalia. By your sword you shall live, and you shall serve your brother. Hiyo sasa ni kuwa level ya serving, ni kuajiriwa. Angalia, and it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke. Understand? Niweke King James bwana. Niaje kijana. Weka King James ndio Biblia. Wacha hii maneno mnarembesha maneno. Angalia vile anasema. You know King James Version. That's what I want. And it shall come to pass when thou shalt have dominion. That word dominion is key. That thou shalt break his yoke of thy neck. The moment you, and you don't see, it is now the force you need. You need it. So today, receive the power to break, then you have your dominion. Come on, somebody. Break it, have dominion. Nasema nini bwana? Break it, have dominion. Break it, have of God. Iko Genesis 1:28, intended plan. The Bible says, in the beginning it was not so. So hii mambo ya kulaliwa laliwa, in the beginning it was not so. God had and God blessed them. And God said to them, be fruitful, multiply, replenish the earth, subdue it, have dominion over the land. Friends, this word dominion is power. Dominion is power. Somebody say power. Na leo nataka kila one. Look at church. You are a man, you must step from Genesis 1 to Luke 9 verse number 1. Ambaye anasema nini? Akawaita wanafunzi wake pamoja, akawapatia nini? Power and authority over all devils. Hizi ma devils ndio tunahitaji turarue. All devils. Mapepo yote ya Kiserian hamtanika. Mapepo yote ya Kiserian. Pepo ya Kajiado County. Kanyanga pepo ya Kiserian. Hebu simama, kanyanga pepo ya Kiserian. Hebu sema nimepewa power. Sema nimepewa power. Angalia mwenzako mwambie inaitwa dunamis, eh? Inaitwa nini? Na dunamis inaitwa wonder working force. Unapewa dunamis. Na authority inamaanisha the right to exercise power. Ndio inaitwa authority. The right to exercise Power. Na hiyo power PWO, working force, na iko katika Luke 10:19. Nikwambie, utakanyanga nge, utakanyanga manyoka. Kama utakanyanga hizo vitu, ni nini ingine itakupinga? Pokea nguvu leo kukanyanga manyoka, kanyanga nge. Sema napokea power ya kukanyanga nge na kukanyanga mapepo na nguvu yote ya adui. Hebu sema nakanyanga nguvu yote ya adui, nguvu ya mashetani na kanyanga leo, na kanyanga. Nasema pokea fimbo ya uta 10 verse 2. Receive your robe. Rule in the midst of your enemies. Psalms 110 verse 2. Leo tunapokea power. Hebu sema napokea, receive the robe of power. In the midst of your enemies. Ya maadui tuseme tunatawala, tunatawala. Nasema tutatawala leo. Ni wangapi wanataka fimbo ya utawala? Fimbo katikati ya maadui. Hebu sema fimbo ya nguvu. Fanya hivi, fanya hivi, sema nguvu, sema fimbo ya nguvu. Alafu si useme kwa sauti, sa alafu haleluya, utatawala katikati ya leo. Area wamekuwa irrelevant, wamekuwa bure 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 bure. Maadui wote na katika ukoo wamekuwa useless. Tutatawala katikati ya maadui, katikati ya maadui, kwenda juu. Ni mapenzi ya Mungu kanisa ingie katika dominion. Isaiah 2:2, kanisa imeingia katika dominion. Na kanisa ni wewe. I'm telling you the truth. Kanisa ni mtu. Kanisa si jengo. Kanisa ni mtu. Na tuko destined kuwa juu. Angalia, you shall converse. Sema hivi, na itainuliwa juu ya milima na itasimamishwa. Itasimamishwa. And shall be exalted above the hills, and all the nations shall flow to it. So kuna kuinuliwa, unakuwa juu ya milima. Milima ni vitu zingine ambazo zilikuwa kabla hujatokea. So we are supposed to be on top, on top, friends. So this glorious level that the church knows to go. Church building cannot be a church minus people. So the church cannot be church minus what? That's why he says, and the people shall flow to it. Lazima kuwe na flow of people. So tunataka kama Dominion tuwe na mega church. And from today, we are receiving power to subdue. Tukisubdue, there will be a flowing of people. Natangaza leo flow people. Nasema natangaza flow people. Nasema kanisa itajaa. Nasema kanisa itajaa katika jina la Yesu. Kwa sababu tutatawala. Na leo tutatawala, tutapokea robe power, tutatawala. Hebu sema kutawala. Sema kutawala. Jambo lingine, Isaiah 52:14. Sasa kanisa kama itapanda, inaanza na mtumishi. Inaanza na mtumishi. Inaanza na saint. Inaanza na saint. Uwe a boy, girl, young man, old man, it must start. Behold, my servant shall die. So low level of servant is not accepted. Ni resistant ndio iko. We are destined to be high. This what? My servant shall be high. You should understand these things.
My servant shall be high. Hebu angalia Deuteronomy 28:1. Ukitii na kunitumikia utakuwa juu ya mataifa. Hii roho ya kuwa chini is not godly. Wallowing in poverty is not godly. Listen, this is not godly. Don't comfort yourself. Refuse it. Yes, roho ya kukaa madharau, madharau. Not you. Not you. Mambo ya kukaa under the mercy of people. Not us. I refuse to be under the mercy of anybody in this country. I refuse to be under the mercy of anybody in my land, in Kenya, in Kiserian, in the entire country. I refuse to be under the mercy of people. I refuse it. Siwezi kuwa under the mercy of people because of this scripture. If hivi, that the Lord thy God will set you where? Above what? So Dominion Chapel is destined to be above. Above. Never mistake to compromise. Useme Mungu kama ni uwezo wako. You just need power. It is already the will of God when Christ came. Yes. Tangu Yesu akuje ni will ya Mungu uwe juu. Ni resistant hiyo imejaa. Wapendwa, wacha kucompromise. Wacha kushikwa mawazo. Useme ni Mungu ndiye anataka niwe hivi. Hataki. Ni kupingwa kama Paulo na shetani. Ni kuresistiwa. Am I talking to you? Ni kupingwa kama Daudi. Na yeye anasema naruka ukuta. Kwani unaweza ruka ukuta bila nguvu? Ni mpaka uwe na nguvu ya kuscale the walls na uruke maukuta na kupita katikati ya troops. Katikati ya troops unapita katikati ya troops. Ni nguvu tu mpaka uwe nayo upite katikati ya troops. Pap. Hiyo kitabu tumesoma katika Psalms 18:29. Hiyo kupita katikati ya troops mpaka uwe na nguvu ya kupita katikati ya maadui. Yes, katikati ya jealousy, katikati ya upinzani. Hebu weka NIV kwa hiyo. Glory to God. Tuweke NIV ama Amplified Version. When you see these things, is mwenye nguvu mfanye nini? Yes, na kama hana nguvu mzuie. These are the thing. Na mwenye nguvu kwa sababu atakunock tu. Hii ndio scripture. For by you I can run through a troop. Okay? And by my God I can leap over walls. Unapita troop. Unapita troop. Weka NIV. Look at these things. Because lazima upite kwa troops. With your help, I can advance against a troop. Troops is an organized army resisting you. An organized usiwe na cash. Usiwaiona laki, usiona 1 million. Na usiwe na kashamba. Can you imagine kuuza shamba, kutaka kuuza shamba 20 years? Nataka tu, si utakufa njaa. Na uko nayo, lakini umepingwa usiuze. Kuna watu wamepingwa hapa usiuze kitu. Una display, hakuna mtu ananunua. Leo tutavunja uuze. Na ukiuza uta change levels. Kuna watu wanalala njaa na ni kushindwa kuuza. Only. Hata kuna wengine ati nasikia kuna tupepo. Ati anazuia asiuze nini? Avocado zikaoza. Avocado zote gunia mzima ikaoza. Tulipoomba, I'm telling you, the next batch baada ya maombi aliuza zote speedily. Because there is a demon resisting the cell so that vitu vioze. Hapa Kiserian, a whole sack of avocado ikaoza kwa sababu hainunuliwi. Tulipoomba ikanunuliwa. So there is a resistance. Yes. Now some of you are ignorant. You don't even know. Unakaa tu nasema sijui ni nini mbaya na market. Si, ni roho, ni resistance, ni troop. Na unasema mambo ya market. Hakuna mambo ya market hapa. Kuna market. Ni resistance. Kuna mwingine nilimuombea tu akauza vitu mpaka akarudi the same week, na anakaga mwezi arudi market. Akarudi kwenda kuleta bidhaa. Within one week ameuza kila kitu. Hebu sikiza wale ambao wako na mahoteli. Kuna kapepo saa zingine kanakujaga, kana resist watu wasikunywe chai na ni baridi. Wanaachiliwa wakuje kunywa chai. Na kuna siku zingine na wanapita pita tu hapa, hawataki chai. Ni pepo. Ni karoho kanapinga. Am I talking to somebody here? Hebu angalia mtu mwambie wacha kuwa ignorant, pigana na vitu. Wacha kuwa ignorant, pigana na vitu mpendwa. Unaweza kaa kwa yard one week na uzi kitu, unakaa tu. Ni kama Kuchunga, ulienda kuchunga, ulienda kuuza. Ama utoke here. Huku yes. Kuuza labda anasema kila siku na siku. Sema lazima mikono utabariki. Na yako kataa kubariki kazi ya mikono yako na ameandika kwa Bible. Haiwezekani. Ni resistance ya mapepo. Am I talking to somebody here today? Dukani. Enda kuingia TikTok hapo. Alafu nasema haukuenda kufanya vitu kama hizo kwa duka yako. Ulienda hapo kuuza. Salimia watu watatu, mwambie uliendaga kuuza, wacha mambo. Na hakuna joblessness. Kila mtu hapa apate kazi katika jina la Yesu. Nasema kila mtu apate kazi. Nasema tena kila mtu apate kazi. Ni ngapi wanaamini ni mapenzi ya Mungu awe na kazi? Sema ni mapenzi ya Mungu. Hebu sema leo napokea power. Hebu sema napokea P O W E R. Leo napokea. Aya, sema leo napokea. Sema leo napokea. Nitatiisha mapepo na power. Nitatiisha mapepo na uwezo wa Mungu. Nitatiisha mapepo. Aya. Na ukitaka kujua vizuri, wapendwa, ukitaka kujua vizuri, angalia Mark 4:37. Ukitaka kujua vizuri. Ukitaka kujua vizuri, angalia 4:37. Haijafanyika kwako, ilifanyika pia kwa Kristo. Wacha nikuonyesha vile Kristo amepingwa live. Live. Hata amepumzika baada ya crusade, tuvuke ng'ambo ile nyingine, ana relax, anapingwa. Kama si fujo Yesu alikuwa nayo, angerudi. Anasema ni Mungu hataki tuvu. My daughter, ati ungesema ni Mungu hataki niwe Kiserian, wacha nihame, nirudi Rongai mahali nilitokaga. Ukifika Rongai hakuna, wacha nienda Embakasi. Unasikia Embakasi hakuna, Rongai. Unarudi tena Matasia. Wapendwa, look at this thing. And there pepo na kola. Tunakaa hivi na kola. Kola nini? Utanyongwa na hiyo kola. Kuna mapasa nafinywa kwa kona na kola. Finywa, analia, saidia. Na kona kola. Kola haitishi shetani. Tumbo kubwa haitishi shetani. Tumbo kubwa? Oh, figure eight haitishi shetani, haitishi kabisa. Haitishi. Mtu mzuri wa kusmile smile saa yote. Hata shetani anataka kufinya watu kama wazuri. Anaogopa fujo na anaogopa power. Am I talking to you? So when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship, and there was also with him other little ships. Lakini aliingia kwa ship. Angalia 30, ndio sasa hiyo. And there arose a storm, wakivuka, ikagonga meli mpaka maji naingia ndani. Angalia 38. And he was in the hinder of the ship asleep. Akaamshwa. Master, haujali tukikufa? Hawa jamaa ni kifo imenoka. Kama Yesu hakuwa, Petero mara moja rudi. Kama Aaron akitengeneza njao warudi Misri, ni pepo mbaya kabisa, roho mbovu. Hata wacha mimi nisiwe na utajiri ili wakora asije nyumbani. Wapendwa, oh, unakataa kupenya wakora asikuje. Hizi vitu ziko kwenye mind. Tafadhali mimi, hakuna kitu atachukua kwangu.
Yaani wakifika kwako hakuna kitu wanabeba. Ni umaskini. Umaskini ni mbaya. So Biblia inasema nini 39? And he arose and rebuked the storm. I refuse to go back. I must go forward. So the issue is he used power. Peace be still. Power. Peace be still. And the Bible says the wind died. And they went across. Wakaendelea. Wakafika destination by power. Pokea nguvu ya kwenda to your destination. I'm telling you, destination by power. Hebu sikiza. Luke 18. Kuna mama pale ako na power of faith. Anarudia kwa judge mpaka judge akasurrender kumpatia haki yake. Wacha kwenda mahali once. Rudia, rudia, rudia mpaka mapepo yainue mikono. Wacha kutishwa na Kiingereza. Ongea Kiswahili ama Kikuyu kama ndio najua na Kikamba. What are you? Endelea. Power of resilience. I'm telling you the power of resilience. Usikubali kutishwa na Kiingereza na usitishwe na nguo. Piga pasi mitumba na uende. Utapata kazi katika jina la Yesu. Kama una plain shirt, weka checked, tie checked. Enda ukiwa hivyo. Mungu atakuuza tu bado. Alafu baadaye utareform katika jina la Yesu. Baadaye utareform. Wapendwa, kataa kupingwa. Leo naachilia anointing ya kwenda through. Hebu sema leo napokea anointing ya kwenda through. Hebu sema nakataa kupingwa. Hebu sema nakataa kuzuiliwa. Sema kwa sauti kama unaamini. Sema nakataa kuchelewa, nakataa kupingwa, nakataa kusimamishwa. Hebu angalia hiyo power Yesu ako nayo. Amefika kwa custom. Pesa hakuna. Huyu jamaa anaitwa Judas Iscariot. Jamaa amepotea kwa kichaka. Amekataa kwenda mission. Hawana chochote. Jesus refused again to go home. Wapendwa, there is something you must have. A dangerous resilient mind. Refuse to go back. Yes, alisema go to the sea. The first fish you get, open the mouth, get money, come and pay yours and mine. Nguvu, nguvu, natumia power. Na akakaa kwa jiwe pale, angoje Petero, na labda anaenda 10 kilometers mpaka sea. First fish, nge, pesa, ra. Safari ikaendelea. Leo nakataa uzuiliwe. Nasema nakataa uzuiliwe. Na wangapi leo nakataa kuzuiliwa? Sema leo nakataa kuzuiliwa. Ukisema katika jina la Yesu. Power ndio utapokea ili upate kusubdue. Hebu sema kusubdue. Sema na subdue, ndio nguvu za giza. You need to subdue. You need kile inaitwa kusubdue, subdue. Subdue ni kukalia ngome zote. Una subdue. Psalms 47 verse 1 and 3. 47. Maleyo, Maleyo. 47. Clap your hands, all ye people. Shout unto God with a shout of triumph. 3. Ruka hiyo. 3. Glory to God. He shall subdue the people under us and the nation under our feet. Power to subdue. You cannot do that unless there's a power in you ambayo iko katika Jeremiah 1:10. Nitaweka maneno katika kinywa chako, alafu utaangusha Bwana, alafu utatawala mataifa Bwana. Hiyo kingdoms. This day I set you over nation and over, na nitaweka maneno. Nitaweka maneno, alafu nitakuweka juu. Yes, alafu utajenga na utapanda juu. Lazima uwe na power ya kusubdue. Power to subdue. Weke chini, kanyanga vitu katika jina la Yesu. Hebu sema amen kama unaamini. Sema amen kama unaamini. 2 Samuel 22:40. 2 Samuel 22 verse number 40. Ukisoma hiyo Biblia inasema, for thou hast girded me with strength to battle, them that rose up against me hast thou subdued under me. Hebu sikiza, kuna wachawi, lakini mpaka uwe na strength. Mpaka uwe na strength so that God can subdue them that rise up against you. Kuna wale wataki uwe na chochote, kuna wale wataki ufaulu, kuna wale wataki uwe na promotion. Lakini sikiza, Mungu atawaleta chini ya miguu yako. Receive power to subdue enemies. Nasema receive power to subdue enemies. Psalms 18:47. Glory to God. Psalms 18:47. Hizo nguvu leo kila mtu atapata hapa, utapata hapa. Fire of Psalms 42, is it 47? 40, 18:47. It is God that avenges me and subdueth people under me. Ni Mungu atanilipizia, ataweka watu wanadamu wale wanaokuchukia leo. Nasema hivi, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu apigane vita vyako. Na wangapi wanataka kupiganiwa na Mungu? Hebu sema Bwana nipiganie. Wale wanaojaribu kushika nyota yako, nasema wagongwe na Mungu. Wanaojaribu kuiba nyota ya watoto wako, wagongwe na Jehova. Hebu sema haleluya kama unaamini. Sema haleluya kama unaamini. Wanaojaribu Mungu atawagonga. Hebu sema watagongwa. Sema watagongwa. Yeah. Alafu wanadamu wote wawe chini ya. Hii inamaanisha nini? Wanadamu wanapokuwa chini, Yusufu ametoka jela, amekuwa namba mbili katika nchi. Watu wote wa Misri walikuwa ndani ya nani? Hebu tuongee, alikuwa ndani ya nani? Chini ya Joseph. Wote chini ya Joseph. Chini ya Joseph. Chini ya Joseph. Mpaka ilifika mahali wanakuja kuomba wanunuliwe na Joseph. Amenunua vitu ikaisha. Wakasema tununue pia property ya nini? Ya state. Yes, he was in control. Akisema baba yake na watoto na nini na ndugu zake, kaka zake waende Goshen, watu waliona huko. He was under control. Leo naomba mahali unafanya kazi, pokea nguvu ya kutawala hapo. Pokea uwezo wa kutawala hapo. Nasema tawala katika career yako. Tawala katika career. Tawala katika career. Pokea promotion watake wasitake. Na wangapi wanachukua promotion yao watake wasitake? Watake wasitake. Nasema kuna mtu ataingia utawala watake wasitake. Unaingia katika utawala wako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutawala. Tawala soko. Hata kama kuna wachawi, pokea uwezo wa kutawala. Tawala kwa soko, tawala, tawala, tawala. Wakienda popote kuleta uchawi, natangaza leo iwarudie. Nasema iwarudie katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutawala. Tawala market, tawala market. Salimia mtawala watatu, mwambie kuanzia leo mimi mtawala market. Katika career ni mimi ndio niko juu, ni mimi ndio consultant hapo. Kiroho tawala, pastor tawala taoni yako, Bishop Mankura tawala kwako, tawala, tawala, tawala Kiserian, tawala Kajiado North, tawala Kajiado West, tawala Kajiado County, tawala Kenya, tawala, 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 tawala. Popote miguu yako itakanyanga, itakuwa yako. Kanyanga, kanyanga, tawala, kanyanga, tawala katika jina la Yesu. Tawala, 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 tawala. Hebu sema kutawala. Hebu sema, amen. Total ruling. Hebu sema nitakuwa na total ruling. Angalia mtu mwambia kulingana na 1 Samuel 7:13. Baada ya Ebenezer, Biblia inasema nini? So the Philistines were subdued, and they came no more into the cause of Israel. And the hand of the Lord was against the Philistines all the days of Mankura, all the days. Weka jina lako hapo, weka. All the days. Ay, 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 ay. All my days. All my days. All my days. Hakuna Mfilisti ataongea. All my days. All my days. Sioni kimaanisha, sioni kimaanisha. Hebu sema kuanzia leo hakuna Mfilisti ataongea tena mbele yangu siku zote za maisha yangu, kulingana na Judges 4:23, kulingana na Judges hata 8:28 ukipika zote ni kutawala, tawala, tawala. So God subdued on that day Jabin the king of Canaan before the children of Israel. 8:20 ngapi? Angalia nyingine. Ni Kutawali 8:28. Angalia nyingine 8 Judges tu bado. Thus was Midian subdued before the children of Israel, so that they lifted up their heads no more. And their country was in quietness 40 years in the days of Gideon. Karato seka, hebu ongea na ndimi kidogo, Rambo karato se. No lifting head. All my days, all my days, all my days. Hakuna pepo Kiserian itainua tena kichwa siku zote za maisha yangu, siku zote. Hebu nisikizani. Ni katika chapter 6 waligongwa, walitandika wa Midiani. Chapter 6 waligongwa. Chapter 7. Chapter 7 Gideon akaingia ile akadivide wale 300 mia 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 mia, aliwatandaza, aliwatandaza. Chapter 8, the rest of the days of Gideon nobody lifted a head. But he never did that on a silver platter. He crushed them. Hebu pokea nguvu ya kucrush. Hebu pokea nguvu ya kucrush. Hebu sema hakuna mwanamke siku zote za maisha yangu. Taja taja, sema hakuna mchawi. Hakuna, hakuna sorcerer. Ayayayaya, siku zote za maisha yangu, days zangu zote. Ayayaya, siku zote za Bishop Mankura, hakuna pepo itainua kichwa Kiserian, hakuna pepo itainua kichwa Kajiado. Randa bakayanda. Fanya matangazo, tafadhali fanya matangazo. Hakuna pepo itainua kichwa. Hakuna pepo itainua kichwa siku zote za maisha yangu. Hebu jitangazie, jitangazie. Hebu sema siku zote za maisha yangu. So long as you are alive, natangaza leo, wanaokuaga na uchawi ya kuondoa watu haitakuondoa wewe. Waliozoea kuua watu hawatakuua wewe. Waliozoea kuhamisha watu hawatakuhamisha wewe. Tangaza, tangaza, tangaza. Rinda kala masaka yanda. All the days of Samuel, all the days of Gideon. Arabasaka yanda. Hakuna pepo itainua kichwa, hakuna Mfilisti atakaribia. All the days of our life, all the days of our life, all the days of our life, all the days of our life. Receive power, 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 receive power. All the days of your life, all the days of your life, in the name of Jesus. Leo nataka ureceive power katika sehemu kadhaa. Number 1, pokea power ya kidole, pokea power leo, pokea power ya kidole. Ukinyoosha hivi unafanya kazi. Psalms 144 verse number 1, the power of the finger. Pokea finger. Leo naachilia mafuta ya kutawala na utatawala katika sehemu kadhaa. Sema, blessed be the Lord my strength, which teaches my hands to war and my finger. Leo pokea nguvu ya finger, pokea nguvu ya finger. Nyosha, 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 nyosha. Sema katika leo tutatawala pote utakanyaga kuanzia leo, na mafuta ambayo utapokea leo, nguvu ya miguu. Tembea, tembea, kanyanga, kanyanga. Sema Kiserian ni yangu, Kajiado Central ni yangu, Kajiado South ni yangu, Kenya ni yangu. Anda karaba kayada bose, lenda karaba basa kayanda. Number 3. Number 3, nguvu ya ulimi. Ababa kayada. Pokea nguvu ya kuongea, nguvu ya kuomba, ya kuongea. As my if I be a man of God, leo nasema tomorrow by this time, pokea Nguvu ya kutangaza. Leo kutakuwa na nguvu ya ulimi. Leo kutakuwa na nguvu ya kuongea. Utaongea. Yeah, he confirmed the word of his servant. Mungu atatimiza maneno, atatimiza that he said to Jerusalem, thou shalt be inhabited. The cities of Judah, ye shall be built, and raise up the decayed place, and it shall be so when you declare. Of sight. Roho ya upofu kanisani. Leo nasema pasia itoke. Pokea nguvu ya kuona kesho yako. Ona glory yako katika jina la Yesu. Ona destiny yako. Hebu sema nguvu ya kuona. Sema nguvu ya kuona. Sema nguvu ya kuona. Joshua 14:13. Pokea nguvu ya Joshua 14:13. Joshua bless you. Therefore give me kuona this car, this kakuota, this. Hebu sema leo nitaona vitu zangu. Hebu sema nguvu ya kuona. Sema nguvu ya kuona. Sema nguvu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapokea uwezo wa kuona. Habakkuk 2:1. Unaona roho. Sema nguvu ya kuona. Kuona. This land is yours. I gave you.
Inaitwa selfishness. Hakuna, jione, jione ukiwa top, jione, jione. He said Joseph had a dream, and when he told to his brothers, they hated him the more. Verse number 6, the Bible says, he said to them, listen to me, I had 7. We were binding sheaves and grain and wara ra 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 ra. But suddenly my sheaf rose up, stood upright, while your sheep gathered around me, and they bowed down to mine. Dream for yourself. Takwenda ati uangaliwe. Uangaliwe nini? Jionee. Wacha kufanya watu wakuonee. Jionee. Ni wangapi watataka kujionea? Wacha kwenda ati mtu akuonee. Kuonea nini? Ati niambie ni nini mbaya na mimi? Niambie, niambie. Roho ya kuambiwa. Leo naondoa katika jina la Yesu. Nasema leo naondoa roho ya kudanganywa danganywa. Ati nimeona, nakuona, nakuona. Wewe jione. Pokea nguvu ya kujionea vitu. Nasema pokea uwezo wa kujionea vitu. Jionee vitu. Jionee nyumba. Jionee. Jionee. Niliona Amerika, nikaenda Amerika. Jionee uende. Jionee vitu. Nikaona hapa, nikaja. Nikaona gari, nikachukua. Yeah. Siku moja nilikuwa naombea bibi. Mama Makorabasha. Hey, Mungu, naomba partner wa nguvu wa aina hii. Mungu nipe wa aina hii. Mara moja pap, nikaona tumekaa na yeye. In a certain park, tumekaa na yeye pale, tunaongea na yeye. Katikati ya wadada walikuwa karibu 100. Nilichanganyikiwa katikati ya wadada. Wapendwa, nawaambia kabisa, I was really confused. There were many girls in Swem, many. I could not understand who to marry. About 8 of them applied. Tunasema nini hapa? I wish is here. They applied literally. Literally application. 8 literally applied. The rest, distant watching. I wish atasema ni wewe. I went and I prayed. I saw her and I saw us talking business. Talking business. Kwani ni business gani? Unasema ni business. Business. I saw. And I clearly saw her face, her smile, and even her dress. Very specific. And the day we met, alikuwa na hiyo dress. I'm telling you the truth. And the day we sat in that field, that is still in my mind to date, the vision came afresh. Pop! When I'm introducing myself. And when she said, wait a minute, let me go and seek the Lord. Mimi nikamwambia, it is settled on my side. Settled on my side. And things happened. Alipoenda kuomba, oi, yake ikuwa kali kuliko yangu. Huyu ndio mtumishi wangu. Go and take care of him. Yake ilikuwa command, yangu ilikuwa ni kuona, yake ni command. That is a man I'm giving you. Take care of him. Ebu muulizeni, endeni mkamuulize. Si ni mama yenyu? Endeni mkamuulize. That is a man I'm giving you. Go and take care of him. Support him. When you see, don't bahatisha things. Leo utapokea mafuta kuonaga vitu. Ni wangapi wanapokea mafuta leo kuona vitu? Hebu sema kuona vitu. Alafu nguvu ya pap. Nguvu ya pap, nguvu ya pap, nguvu ya pap. Unasema nini? Hizo ni manguvu leo tutakuwa nazo. Nguvu ya kusema in the name of Jesus. Am I talking to somebody here? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Power of the finger.
Power of the leg, power of the tongue, power of sight. When you have such kind of powers in your life, storm, be still. He never repeated 3 times. Never repeated. Once. Once. Give me this mountain. Because he saw it. This one. Hakuna mambo ya kuchanganyikiwa. So right now, I'm going to release oil on your hands. And every one of us is going to put oil on your hands. Then you put on your forehead. And you're going to prophesy to yourself. You're going to help me to declare these things. You're going to help me to say something. Am I talking to you? Aya my karato sakayada. Funga Bible, funga Bible, funga handbag. Put things together. Karose peke yana mashia. La karata saka. Weka vitu kando, weka vitu kando. It is business time in the name of Jesus. Leo nakataa kutawaliwa. Leo natawala katikati ya maadui na mafuta ya Mungu aliye juu. Erima karata sakayanda. Fanya declaration, fanya declaration. In the name of Jesus, fanya declaration. Omba, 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 omba. Sema maroho za kwetu madhabahu. Leo naziweza. Leo naziangusha madhabahu kama Jeremiah. Leo naangusha, leo nang'oa, leo natambaratisha. Randa karata sakayada. Bwana akamwambia Jeremiah, nitaweka maneno katika kinywa chako. Jeremiah rata kayanda. Jeremiah 1 verse 9. Nitaweka maneno katika kinywa chako. Leo utaangusha, leo utabomoa, leo pokea dominion, pokea utawala wako leo. Leo ni kupokea utawala, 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 leo ni kupokea utawala. Randa basaka yana mosiede, likarame makarata kaye, lina karaba kayede. Eriba kayeda, rimala makarata kayede, linda karaba boseke yana mashiede, landa karaba seke yana mashide, makaraba seke yana mashieda. Nasikia kuna uwezo utaachiliwa, nasikia kuna nguvu zitaachiliwa leo, nasikia kuna uwepo wa Mungu katika nyumba, nasikia kuna nguvu, nasikia kuna nguvu itaachiliwa hapa, nasikia kuna nguvu, nasikia kuna nguvu, nasikia kuna nguvu, nasikia kuna nguvu, nasikia kuna uwezo itaachiliwa, nasikia kuna uwezo itaachiliwa leo, nasikia kuna mito itafunguliwa, nasikia kuna nira zitavunjwa, nasikia kuna nira zitavunjwa. Baba, katika jina la Yesu, mafuta hii naweka wakfu, natangaza utukufu wa Bwana. Naomba mafuta ibadilishwe. Oh God, turn from natural to supernatural. Naomba utukufu wa Mungu, naomba uwepo wa Mungu, naomba nuru ya Bwana, naomba utukufu wa Bwana ujae katika mafuta hii. Naomba neema, naomba utukufu, naomba nguvu, naomba neema ijae katika mafuta hii, nguvu ya kuvunja nira, nguvu ya kuongea, nguvu ya mawazo, nguvu ya kupanga, nguvu, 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 nguvu. Hizi nguvu leo itavunja nira, itavunja madhabahu ya giza, itavunja magonjwa, itavunja kuonewa. Hautaonewa tena, hautakanyagiwa. Pokea nguvu ya kutawala, nguvu ya kutawala, nguvu ya kutawala, nguvu ya kutawala katikati ya maadui. Na leo natangaza rasmi kama nabii, natangaza hii madhabahu ya Dominion itatawala, hii madhabahu ya Dominion itatawala, hii madhabahu ya Dominion itatawala, hii madhabahu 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 itatawala, itatawala, hii madhabahu itatawala, hii madhabahu itatawala, itatawala, hii madhabahu. Kila mtu achukue roho yake, kila mtu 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 roho yake. Peana kila roho, anza mbele, come on, anza mbele, come on, anza kwa roho, come on, angalia mambo, wacha kuzubaa in the name of Jesus. Anza mbele, riba sakayanda, kila mtu roho yake, harakisha, harakisha, uwepo wa Bwana usitumie Usitumie ngojea. Randakarato seke rimale masaka yana rebo soko rimala makarato lende kerima kaya. Hakuna pepo itakuonea Kiserian. Utafaulu kibiashara, utapata promotion, utapanda juu, utatawala kama Joseph katika career, katika career, katika organization, katika biashara. Randaba karaba sakayaba, utaingia mandege, utasafiri, utawakilisha organization, utasafiri. Randa karata kayaba, Mungu atakuweka katika nafasi yako, Mungu ataweka katika nafasi. Usitumie mafuta ngojea, usitumie ngojea. Ombea, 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 endelea tu kuomba. Araba sakayaba, na kama itaisha kimbia, asha kimbia, kama imeisha kimbia, chukua ingine. Randa karaba kayaba, rama mama mama mama. Achilia anointing ya kutawala, anointing ya kutawala. Utaenda kutawala, utaenda kutawala. Yeye, kila mtu chukua, kila mtu chukua, kila mtu chukua, kila mtu chukua yake, utatawala. Hakuna mwanamke ataingilia ndoa yako, hakuna mwanamke atakayejaribu, atagongwa na stima ya roho. Hakuna mwanamke ataingilia ndoa yako, hakuna mwanaume. Na akijaribu itafanyika kama ile ya Herode, ile wakati wa nani? Wakati wa Abraham ya Abimelech, itafanyika, itafanyika. Atagongwa na Jehova, atagongwa, ataijaribu ndoa yako, atagongwa kama Abimelech. Randa bakarataka rimalabasakayanda. Hakuna divorce. Nimekataa divorce katika nyumba hii, nimekataa divorce, nimekataa divorce, nimekataa divorce, nimekataa kuchelewa. Ongezea mafuta, ongezea mafuta hapa, ongezea mafuta hapa, ongezea kama kuna mtu hajapata, mtu apate. Rabakaraba. Nakataa delay ya kuolewa, nakataa delay ya kazi, nakataa delay kazi ya mikono yako itanawiri. Rabakaraba karaba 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 rinda karaba karaba karaba. Star yako haitaibiwa, star yako haitaibiwa, star yako haitaibiwa. Weka kwa mikono yote mbili, natabiria mikono fanikiwe. Weka kwa mikono yote mbili, mkono wa kulia weka kwa kichwa, uso wako, mkono wa kushoto shika kifua, shikilia kwa uso. Niachilie anointing, niachilie fire, niachilie fire. Ndio moto inashuka, ndio moto inashuka, ndio moto inashuka, ndio moto, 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 ndio moto inashuka, ndio moto. Kuna moto inashuka, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Natangaza kuna moto inashuka, natangaza kuna moto inaachiliwa, natangaza kuna moto, natangaza promotion yako, natangaza promotion yako, natangaza promotion, natangaza ndio moto, natangaza kuna vitu inaachiliwa, natangaza, natangaza, natangaza financial breakthrough, natangaza baraka, natangaza baraka leo, natangaza, natangaza, natangaza. My son, leo ni siku yako, pokea promotion. Akarasheke, pokea, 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 my son. Makarato pokea, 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 pokea. Kaya tokoya rima karama seke yeye. Kuna anointing inaachiliwa, kuna anointing inaachiliwa, kuna anointing. Nguvu ya kuona ndio, nguvu ya kuona ndio, nguvu ya kuona ndio, nguvu ya kuona ndio, nguvu ndio, nguvu ndio, nguvu ndio hiyo, nguvu ndio hiyo, nguvu ndio hiyo. Mambo ambayo inajaribu maisha yako leo watawezwa, leo watawezwa, leo watawezwa, leo watawezwa, leo watawezwa. Karababababoshe karabu rima karaba siebe rima karaba saka yanabo. Kuna nguvu inaachiliwa juu ya maisha yako. Maisha, tawala, tawala, tawala anga, tawala miji, tawala, tawala, tawala Nairobi, tawala.
Tawala anga, tawala skies, tawala, tawala mataifa, tawala my daughter, tawala, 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 tawala my daughter, tawala my son, tawala, tawala mahali umetumwa, tawala, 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 endo tawala, endo tawala, tawala my daughter, tawala, pokea promotion my daughter, tawala, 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 promotion ndio hiyo inakuja, ndio hiyo promotion inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio my daughter, tawala, tawala, promotion yako inakuja, promotion inakuja, promotion ndio hiyo, ndio hiyo inakuja, ndio hiyo, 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 haka kosha kei pakarasa erebasha, tawala my son, tawala, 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 tawala inabaki, tawala, tawala my daughter, tawala my daughter, tawala my son, tawala, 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 tawala my son, tawala, karaseke mama maseka rima karoseke makalabaseka, tawala, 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 any oppression against your destiny, tawala my daughter, tawala, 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 my daughter, tawala, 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 power of sight, tawala, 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 yes, yes, yo, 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 yes, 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 fire, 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 yo, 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 tawala, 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 my son, tawala, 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 Akorose, kayado, yeah, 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 yeah. Kerese kayado. Tawala, tawala, karaseka, tawala, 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 pokea tawala, pokea, pokea tawala, tawala, pokea tawala, pokea, tawala. Fire, Holy Ghost, Holy Ghost. Tawala, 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 tawala. Rima karasaka, leta, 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 leta. Rima karabosaka yanaboshe. I lose, I lose, I lose, I lose. Rebecca. Let hands. Jeremiah, come. Leave the microphone alone. Leave the I break anything against your destiny. Karosheka. Belema Sakayababoshe. There is something against his destiny. I break it from your father. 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 I break it. I break it from your father. I break it. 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 I break it.
Touch. Touch your stomach. I release your faith. I release your faith. My son. I break that yoke upon my son. Break it. I break it. I break it. I break it, my son. I break it. Break it. Break it. Break it. Break it, my son. I break it. I break it. I break it. I break it. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Touch. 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 Bring it here, bring it here, bring it here. Bring it anything against your destiny. Touch. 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 In the name of Jesus. Declare, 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 declare. Touch. And the Kayado. Yeah. There is fire. There is fire. There is fire. Receive your promotion. Receive your promotion. Receive your promotion. Receive your promotion. Touch my hand. Touch my hand. I scatter your enemies. I scatter your enemies. I scatter all your enemies. Lift up your hands. Randa karata sikabayanda. Everybody lift up your hands. Receive power. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Inua juu. Mukuria, where you are, lift up your hands. There is something landing on your head. I see heaven opening toward you. Receive it. Mukuria, receive it. Where you are, just take it. Receive that touch of heaven. There is a new level God is shifting you. There is a new door opening for you where you are. Receive it, touch it in the name of Jesus. My sons, receive your blessing. I break a yoke upon your shoulders. I break it. Break it in the name of Jesus. I break it, my son. I cover you with the blood of Jesus Christ.
Praying for the grace of the evangelist the crusade.
Karatazaka korose kabo. Karose kabayan.
Mazola bashakala Ziba rabashakala Mazola bashakala Ribozika talamaka Raboshakala Mazola bashakala
Receive the power of the tongue. Receive the power. When you worship, heaven will come down. When you worship, heaven shall come down. And no weapon fashioned against your prosper.
Zala bashakala Rabozika talamaka Zika Rabozalamaka Ribozika talamaka Ribozika talamaka.
The power of the tongue. The power of prophetic worship. In the name of Jesus, let water flow through you. Let water flow through you. Let there be a partition of Karase Kabayanda, my son, whatever you're doing, it is the will of God for you to prosper. I break anything against your destiny. My son, no torture, no torture over your destiny.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. My
My daughter, you have been taking that camera, and the Lord is with you, and the Lord will bless you. No resistance against your destiny. Receive your blessing. My son, I saw heaven getting open for you. I saw heaven getting open.
Amen.
Take it.
Amen. Recover.
Hey! Karashe kayando soya. Palakarate keyana. If you have your prophetic seed, when the atmosphere is charged, rush and bring your seed to the altar. Somebody who has a vow, bring your vow. Bring your vow. Wacha nishike bahasha ya mtu ambao ni vow. Repo shakayanda. Lekarato sekabayanda. Today is a day of glory and power. Nani huyu ako na seed yake? Gusa kwa madhabahu, my daughter. Go and prosper. Go and prosper. Go and prosper.